This is special for you.
Nikushukuru sana kwa kuwa karibu na Special 4u TV. Leo tunachokizungumzia hapa ni kuhusiana na imani ambazo watu wengi wamekuwa nazo. Mzungu akifanikiwa ni mtu ambaye amejituma sana, ni mtu ambaye aliachiwa urithi na wazazi wake, ni mtu ambaye wengi tunafahamu kwamba alisoma sana ama huko kwao hakuna umaskini. Lakini Mwafrika akifanikiwa, huyu ni Freemason. Hicho ndicho kitu ambacho nataka kukidiskasi na wewe hapa tukizungumzia. Mwafrika kajenga kanyumba kake, kabiashara kamekuwa, kanunua gari yake, huyu mtu ni Freemason. Hicho ndicho kitu ambacho kikubwa nimeamua kuja mbele yako tuweze kudiscuss pamoja. Why? Kwa nini mzungu akifanikiwa yeye amejituma, Mwafrika akifanikiwa basi huyo ni Freemason? Kwa nini huo? Hilo ndilo swali kubwa sana tunatakiwa tuliweke akilini, na sisi sote tujue kwamba katika vitu ambavyo tunatakiwa tuvifikirie kwamba haiwezekani kwamba watu hatuwezi kujituma, watu weusi hatuwezi kujituma tukafanikiwa bwana. Huyu anatumwa, huyu ni Illuminati kabisa, huyu anaonekana alikuwa chini sana, ametoka huko kwenye huko mageto, so hawezi kufanikiwa hivi ghafla. Huyu ni Illuminati, huyu anatumia nguvu za giza. Why bwana? So kwanza nikueleweshe kwamba bara la Afrika ni bara ambalo linajitegemea, lakini ndani ya bara la Afrika lina watu weusi na lina watu ambao ni weupe, naamini brown tunazungumzia, ambapo ukiangalia huko juu ya jangwa la Sahara utaona kuna nchi kama Egypt, kuna nchi kama Libya, kuna nchi kama Morocco, kuna nchi kama Tunisia, kuna nchi kama Algeria and others. But hao ni watu ambao ni Waarabu, watu weupe pia. Lakini pia kuna wazungu katika bara letu la Afrika. Ukienda South Africa huku chini kuna watu utawapata weupe wamefanikiwa sana. Ukiangalia kama mtu kama Elon Musk, asili yake ni mtu wa South Africa, baba yake ni asili ya South Africa. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanikiwa sana, bilionea sasa hivi namba 2 duniani, ukiachana na familia ile ambayo inaongoza sasa hivi ya ambayo ni namba 1. Tunazungumzia kuhusiana na imani potofu za baadhi ya watu. Tukumbuke hata Marekani kwa Amerika kuna watu weusi na watu weupe pia, kama hivi hivi ilivyo Afrika. Kila bara lina watu weusi na watu weupe. Haimaanishi kwamba wewe ukiwa Amerika basi kwamba mafanikio yako ndio yanakuja faster kwa sababu uko, kwani hauwezi kuwa Freemason pia? Mtu anaweza kuwa ama anaweza kuwa Illuminati. Lakini tunachotaka kuongea kwamba mafanikio yapo. Kila mtu anaweza kufanikiwa na kila mtu anaweza kutoboa katika haya maisha. Freemasonry imekuwa na Illuminati huko miaka ya 1777 huko 1777 huko nyuma sana, sawa. Lakini before hapo kuna watu ambao walikuwa katika bara hili na walifanikiwa, walikuwa matajiri. Tukichukua kina nani, Mansa Musa, wale wote walikuwa ma Freemason. So mimi lengo la kuleta hii story hapa ni kitu, imani ambayo imekuwa kwa baadhi ya watu. Mpaka nikasikia ukiingia huko ndani Ukambani huko utasikia kwamba mtu amechimba choo kirefu eti kwamba huyu ni Freemason, hawezi kuchimba choo cha futi 20, anatoa wapi pesa za kuchimba choo kirefu kama hicho hapo? Vitu vipo bwana, watu walizaliwa, watu wakisoma. Kwa nini elimu ipo, shule ipo ya kuweza kuwafunza watu, watu waweze kujituma, waweze kufanikiwa. Ndicho ambacho tunachokizungumzia. Wewe kwa imani yako ambacho unakiamini hapo, unaamini kwamba hakuna Mwafrika ambaye anaweza kufanikiwa bila kupitia hizi mambo za devil worship, kuwa devil worshipper, yani kumwabudu shetani, kwamba hawezi kufanikiwa? Na maana kila mtu ambaye unamtazama wewe, ambaye umemwona mwenye mafanikio, unaamini kwamba ni Freemason ama Illuminati? Mi kwa upande wangu siwezi kuamini kitu kama hicho hapo. Na siamini kwa sababu gani? Watu walikuwa Freemason ndipo watu wakaitengeneza. Means watu walifanikiwa ndipo wakatengeneza Freemason. Kwa hiyo watu wanaweza kufanikiwa before Freemason. Yani unaweza ukafanikiwa kabla hujaingia Freemason, au sio? Na naamini kabisa wale ambao walifanikiwa ndio waliotengeneza Freemason. Na walitengeneza wakiamini kwamba wanaweza wakachukua watu wengine, ile ni NGO, wanaweza wakachukua watu wengine wakakaa nao pamoja na wakafanya biashara na ikakuwa kubwa, NGO yao ikakuwa kubwa. Yani ni non-governmental organization nachozungumzia. So haihusiani na mambo ya serikali ama nini. Lakini pia kuna watu ambao wako chini ya maji tu na wana utajiri wao kivyao, biashara. Kuna mtu yuko huko Maocha ana maduka kama matano sita na hatumii nguvu za giza, bali alianza kuuza sweets, akauza njugu, and then akaja akauza sigara, akaweka kibanda chake, akaweka hizo vitu zote, akaongeza biashara taratibu, akajua matumizi ya pesa. Kwanza kuna matumizi ya pesa ya aina mbili. Najua kuna mtu anatumia makaratasi na kuna mtu anatumia namba. Sasa kuna vitu viwili. Kama wewe ni mtu wa kutumia makaratasi na kuweza kuyatumia hovyo hovyo ukiona yamejaa, yani zile pesa ni makaratasi, lakini mtu mwingine anaweza kazitumia zile makaratasi hovyo hovyo. Anaona, unajua ukichange ngiri ama 1000 ukatoa tu labda 50, haiwezi kuwa tena 1000. Lakini kumbuka kwamba pesa ni namba. Zile namba ambazo ziko pale, ile karatasi ukitoa zile namba zote pale, ile pesa haihesabiki, haionekani kama ni pesa. Kwa hiyo kama una uwezo wa kutumia pesa yako vizuri, ukajua jinsi ya kutumia namba, kwamba hizi namba nataka ziongezeke, sio zipungue, basi naamini kabisa wewe utaitwa ma Freemason. But don't care, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya mafanikio, kila mtu ameamua afanikiwe kivipi. Lakini tutoe hii imani kwamba kila mtu akifanikiwa basi huyo ni member wa Freemason, au huyu amefanikiwa kupitia Freemason, unaona anafanyaga hivi, au anafanya hivi, sijui, au anafanya hivi. Mambo mengi watu wanazungumza wakiweza kuwadiscuss watu na kuweka kwenye imani potofu, njia ambazo zisizofaa, kitu ambacho si poa kabisa. So kupitia hapa Special 4u TV, weka comment yako hapo chini mtu wangu, kwa yale ambayo nimeyazungumza hapa. Unadhani kila mtu anayefanikiwa katika maisha haya ni member of Freemason ama Illuminati? Mimi siamini kitu kama hicho hapo. Naamini watu wanajituma, wanajitoa kwa nguvu zao ili waweze kufanikiwa. Wapo of course, kwa sababu Freemason ipo, Illuminati iko, na watu wapo ambao wanapitia njia hizo, lakini not all people ambao wamefanikiwa basi ni member wa Freemason. Freemason ipo, hatukatai. Mimi naamini iko, ipo. Kila kitu kinajulikana kwamba Freemason ipo, Illuminati ipo, ni kitu ambacho kipo. Lakini siamini kwamba kila mtu anayefanikiwa katika haya maisha kwamba ni member wa Freemason. Mimi akilini mwangu hiyo kitu naitoa na siamini kabisa. Sawa, wao wanatafuta members wakuwe members, umeona? Na nimekuambia kuingia Freemason is not easy. Si kila mtu anaingia Freemason, hapana. Na si kwamba wanakuhitaji wewe sijui wakupe utajiri. Hebu jiulize swali moja, wao wakupe utajiri usio na faida, kwamba wewe utaenda kuwasaidia nini? Ni kitu gani ambacho wewe unaweza kuwasaidia kwao katika maisha yao, katika organization yao? So si kila mtu ambaye amefanikiwa yuko Freemason. Wao wana malengo yao, wanatafuta njia zao za kupita waweze kufanikiwa katika maisha yao na organization zao, lakini sio kwamba mimi nimefanikiwa, oh ni member Freemason, oh huyu Jack Jack ana subscribers wengi, ana nini, unaona ni kamemba ka Freemason. Bana, be simple bana, be social. Hizi ni vitu za kawaida, watu wanaweka hivi, watu wanafanya hivi, watu wanafanya hivi. Oh, wewe ufanyagi hivi, nipigie, unipigie. Sasa hii ni nembo ya Freemason, kwa hiyo na wewe ni member of Freemason. So kuna vitu vingine tusiamini, tusipende kuwaweka watu wetu kwamba Mwafrika akifanikiwa ni Freemason, mzungu akifanikiwa basi amejituma. Huo ni ujinga. Sasa hii kuna mtu watu watamuita Freemason, Freemason anatumia njia fulani, labda ametengeneza ka organization kake kamefanikiwa, kamekuwa kaajiri watu, watu wanakataa kwenda kufanya kazi, lakini kesho mzungu anakuja anafanya same same thing, alafu anafanikiwa zaidi na anaajiri watu, watu wanakimbilia kwa mzungu, wanamwacha Mwafrika mwenzao, baada ya kuweza kwenda kumsaidia Mwafrika mwenzao ili waweze kufanikiwa kwa pamoja.
Weka komenti yako hapo chini. Mimi naitwa J Special, kile kimekubamba nasema asante sana. Big up kwa wale wote ambao umesikiliza na kufuatilia Special 4u TV. Yeah, twende pamoja mpaka mwisho wa dahari, au sio? Yeah. Mimi naamini katika Mungu. Only God can make you famous, can make you success, na anaweza kukupeleka sehemu yoyote ambayo unaweza kutaka ufanikiwe. Si kwamba nikifanikiwa ama mtu akifanikiwa ni member of Freemason, hasa wa Africa. Tumekuwa na hiyo imani, sijui tulipandikizwa uchawi wa umaskini, yani tumekuwa tunaamini watu wakue chini tu, alafu tuna ile roho ya kusema kwamba fulani amefanikiwa, tunaomba afanikiwe zaidi. Akifanikiwa akawa juu, unasikia huyu akashuke tu akakapumbavu, akasaidii watu. Yani tuna ile roho ya kutamani wa mtu afanikiwe, tunatamani, lakini akishafanikiwa tunataka awasaidie watu wote, familia zote za Africa. Akishindwa kusaidia basi tunasema huyu ashuke, apotee, kanajidai sana. Mambo kama hayo tuondoe jamaa. Tuache watu wafanikiwe, na wewe tafuta kwa njia zako ufanikiwe tu. Tuache na umaskini. Fikra za kimaskini ndizo zinazopelekeaga kwenye fikra za imani potofu. Watu wengi tunaanza kuwaza vitu ambavyo havifai. Mi sina mengi. Nicheck katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1. Ukinicheck TikTok natumia Special 4u TV. Ukinicheck pale Twitter natumia Special 4u TV ama jackspecial_1. Facebook natumia Special 4u TV, kuna page pale, lakini pia ukinicheck pale katika YouTube hapa utaona hiyo Special 4u TV. Nasema asante sana, be simple, be social. Hadi wakati mwingine, home of trend.